Saba ya watoto waliofanya mtihani 70,303, takriban watoto 64,861, asilimia 92 wamefaulu. Na kwa sababu hiyo tumepelekea kuwa na idadi ya watoto zaidi ya 31,902 sawa na asilimia 49 kuwa na changamoto ya madarasa yasiyopungua 622. Lakini kwa maelekezo yako tumejipanga vizuri Mheshimiwa Rais, na niendelee kuhakikishia tarehe 7 ya mwezi huu tumefungua shule za sekondari 147 na ninawahakikishia wanafunzi wote waende shule waanze masomo ya form 1. Mheshimiwa Rais, ongezeko hili ni kubwa sana na lina tija kubwa katika mustakabali wa uchumi na ukuaji wa taifa letu. Niwaombe viongozi wa dini waendelee kuhamasisha waumini kuitumia fursa ya elimu bure, kwa sababu ndio ukombozi wa mtoto wa maskini na ndio lengo la kuwanyanyua watu hali ya chini nao waweze kunyanyuka. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia ulipoanzisha mchakato wa machinga. Angelikuwa mwingine rais wa nchi, watoto wake tulikuwa tunagombana nao mtaani kule, lakini umehakikisha kwamba familia, marafiki hawaingilii jukumu uliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu la kuisukuma Tanzania kwanza. Mheshimiwa Rais, nikikua na mimi nataka niwe kama wewe. Asante, karibu Tanzania. Kila mtu anafaidika kwenye taifa lake, na hapa ndipo napoungana viongozi wa dini ya kwamba kweli Mungu amejibu maombi kwa kutupatia kiongozi anayetafakari na kufanya leo mapenzi ya Mungu. Na hujaishia kwa machinga, umeelekeza mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi tumeanzisha bima ya mwananchi, na bima ya mwananchi hii ni kuhakikisha kila familia yenye watu 6 wanalipa shilingi 25,000 sawa na shilingi 150,000 kwa ajili ya matibabu. Na Mheshimiwa Rais umeelekeza unataka wamachinga wawe na bima, unataka mama ntilie wawe na bima, unataka waendesha bodaboda, wavuvi, wafanyabiashara wa kila kada mpaka na madereva taxi wawe na bima. Kwa nini ulitaka wawe na bima? Kwa sababu umesikia kilio chao, wanapopata tatizo la ugonjwa wakienda hospitali wanalazimika mpaka kuuza mali zao, na wakipona wanarudi kwa maskini. Hutaki waendelee kwa maskini, na mimi nawasihi kupitia fursa hii wachukue bima ya wananchi. Kuna bima iko gharama ya chini na unatibiwa katika vituo au hospitali 350. Nani kama Magufuli? Ninakuomba na kuomba tena, na viongozi wa dini naomba mniombee. Nataka nikikua na mimi niwe kama Magufuli. Haya ni maombi yangu kabisa. Na mimi nataka nikiwa mtu mzima wenye rika lako hivi niwe kama Magufuli. Kwa nini niwe kama wewe? Moja, ni mtu wa kutekeleza unachokiahidi. Lakini la pili, ni mtu usiyeyumbishwa. Ukiamua jambo unalisimamia. Lakini la tatu, umehakikisha Mungu kwanza, mengine baadaye. Lakini kubwa kuliko yote, unaipenda Tanzania kuliko hata familia yako. Yaani hivi ulivyo, mimi najiuliza, sio hata unapata muda wa kupiga stori na watoto kweli nyumbani?